Haya, kulingana na malalamiko ambayo wameyatoa baadhi ya mashabiki wa Yanga, huenda leo kocha Luc Eymael atarekebisha na amepanga kuanza na kikosi cha tofauti kabisa na kikosi kilichopita ama mchezo uliopita wa Yanga dhidi ya Azam Football Club. Ni kina nani leo ataenda kuanza kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Namungo Football Club? Mchezo unaopigwa katika dimba la Taifa hapa hapa jijini Dar es Salaam majira ya saa 1 kamili za usiku, na mchezo huu utakuwa pia moja kwa moja kupitia hapa Voice Kitaa TV. Cha msingi na kikubwa zaidi kuendelea kuwa karibu na sisi, ni kukumbusha pia uweze kujiunga kwa ku subscribe na utakuwa kwanza kuweza kufikiwa na taarifa na ripoti zetu mbalimbali kwa ukaribu zaidi. Mkaribishe rafiki yako na mtu mwingine yote karibu. Twitter pamoja na Instagram yangu pia umwambie anaweza kunifuata mimi, natumia jina moja tu la Real Boy Eva. Big shout out kwa Kevin Novati, Godfather amzungumzia Dingi na wanangu wengine wote. Mungu pekee. Haya, taarifa nilizonazo ni kuhusiana na kikosi cha Yanga ambacho huenda leo kocha Luc Eymael akaanza kwa utofauti mkubwa sana na mchezo uliopita ama kile ambacho tuliweza kuweza kukiona kwenye mchezo uliopita baada ya timu hiyo kushindwa kuweza kupata matokeo ya ushindi ama baada ya Yanga kushindwa kuweza kupata alama tatu muhimu mbele ya Azam Football Club, mchezo uliopigwa kwenye dimba la Taifa hapa hapa jijini Dar es Salaam. Na leo wanaingia mchezoni na tuliweza kuona kikosi ambacho kilicheza kwenye mchezo uliopita, na malalamiko yakawa ni mengi sana kwamba kuna baadhi ya nyota kama wanazingua hivi ama wameshindwa kuweza kuendana na ile kasi ambayo Yanga pengine wanahitaji ama kile ambacho Yanga wanakitaka kwenye michezo yao na matokeo ambayo pia wamekuwa wakiyapata. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikizungumzwa kuhusiana na hilo ama kuhusiana na hayo mengi zaidi ambayo yamekuwa yakichukua nafasi. Sasa hebu acha nikukumbushe kwanza kabla sija kutajia kile kikosi ambacho kinaenda kuanza kwenye mchezo wa leo. Kikosi kilichopita ambacho kilicheza dhidi ya Azam Football Club siku ya juzi. Metacha Mnata alisimama golini langoni, Deus Kaseke alicheza kama nambari 2, alafu Jafari Mohamed alicheza kama nambari 3, Kevin Patrick Yondani center half, mkongwe huyu Juice mwenyewe alisimama katika namba 4, alafu Saidi Juma maarufu kama Saidi Juma Makapu alianza katika nafasi ya beki namba 5. Faisali Salum Feitoto alicheza holding midfielder kwa maana nambari 6, alafu nambari 7 alikuwa ni Mapinduzi Balama Gipenseli, Haruna Niyonzima nambari 8 kama kawaida, David Molinga Falcao nambari 9 alianza, Ditram Nchimbi nambari 10, PS Machine namzungumzia Patrick Sibomana alikuwa akimaliza kwenye wing ya kushoto, nazungumzia namba 11. Hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa kwa wale wachezaji ambao waliweza kuweza kuanza kwenye kikosi cha kwanza kwenye mchezo uliopita. Lakini kwenye benchi ama wachezaji wa akiba ambao walikuwepo ni Faruku Shikalo ambaye alikuwa kwenye benchi ama mchezaji wa akiba, lakini alikuwepo Paul Godfrey Boxer, Ali Mtoni Sonso, BM3 namzungumzia Bernard Morrison ambaye alikuja kuingia baadaye, lakini pia alikuwepo Abdullah Azizi Makame Bui, Mrisho Alfa Ngasa, Anko mzee wa Enjoy Soka, lakini pia alikuwepo Yikpe Germain ambaye lawama nyingi pia zimekuwa zikimwangukia sana Yikpe Germain. Hivyo ndivyo ambavyo Yanga walianza kwenye mchezo wao dhidi ya Azam na wakashindwa kuweza kupata matokeo ya ushindi. Kocha leo huenda akafanya mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi chake ama kwenye wale ambao wataanza. Metacha Mnata ataanza kama kawaida, lakini Juma Abdul leo atarejea kikosini kwa maana kwamba ataanza kwenye kikosi cha kwanza kama kawaida, lakini Jafari Mohamed, Kevin Patrick Yondani, center half Cotton, lakini pia Saidi Juma Makapu maarufu kama Makapu kama watu wengi ambavyo wanamfahamu. Halafu Faisali Salum Feitoto huenda akaendelea kuwepo kwenye kikosi cha kwanza leo kama mwalimu ataamua kuweza kumtumia, basi kama hatatumika Faisal Salum, huenda akatumika Kevin Patrick Yondani Cotton, halafu nafasi ya Kevin anaweza kuweza kuicheza Ali Mtoni Sonso ama Ali Sonso anaweza kuweza kucheza. Balama Mapinduzi kama kawaida, Haruna Niyonzima, lakini pia huenda leo tukamshuhudia Tariq Seif Kiakala akianza kwenye kikosi cha kwanza ama kwenye mchezo huu, lakini pia Ditram Nchimbi pamoja na Bernard Morrison, namzungumzia BM3. Kati ya Patrick Sibomana pamoja ama namzungumzia hapa Tariq Seif, huenda kukawa kuna mabadiliko hapa, lakini hicho ndio kikosi ambacho kinatarajiwa kuenda kocha akaamua kuweza kufanya mabadiliko kidogo kwenye mchezo wa leo dhidi ya Namungo Football Club. Na tayari Yanga alishakuweza kuweka wazi kuhusiana na viingilio, na mchezo nimekuambia unachezwa majira ya saa 1 za usiku kwa saa zetu za Afrika ya Mashariki ndo mchezo utapigwa. Na pia kwa jinsi ambavyo wameweka ni kwamba mchezo huo viingilio vitakuwa kama ifuatavyo: VIP A itakuwa ni shilingi 15,000, halafu VIP B na C itakuwa ni shilingi 10,000 na mzunguko itakuwa ni shilingi 5,000 tu za Kitanzania. Sasa ngoja nikupe mchongo, nunua jezi halisi kwa bei ya ofa ya shilingi 20,000 ya Yanga ili uweze kupata pia jarida bure, lakini pia kuweza kupewa tiketi ya mzunguko bure kabisa. Sasa kama utapewa jezi, kama utanunua jezi maana yake ni kwamba 20,000, alafu tiketi ya mzunguko ni 5,000, lakini pia nafikiri jarida pia linauzwa kwa shilingi 5,000, kitu kama hicho, kama kumbukumbu zangu ziko vizuri. Kwa hiyo itakuwa ni shilingi 10,000, alafu 20,000 ndo jezi. Kwa hiyo ni sawa unakuwa umenunua jezi kwa shilingi 10,000, halafu ukapewa na vitu vingine hivi ambavyo sasa ndo 20,000 inakamilika. Kwa hiyo vingine unapewa uwanjani ukiwa na jezi halisi ukinunua kupitia kwenye maduka ya GSM, ambao hao ndio wasambazaji na watengenezaji walioweza kukabidhiwa tenda ya kuweza kutengeneza jezi za Jangwani. Kwa hiyo tusubirie tuweze kuona kwamba leo itakuwaje ama mchezo utakwendaje, na kuhakikisha kwamba Yanga inapata alama 3 ili kuendelea kusonga mbele zaidi, kuweza kukaa katika nafasi ya pili. Na pia kocha ameahidi kwamba timu leo itapata matokeo ya ushindi. Kwa hiyo mashabiki, wapenzi, wanachama wa Yanga wajitokeze kwa wingi kuweza kuliona chama lao wakisakata kabumbu ama wakicheza leo dhidi ya Namungo Football Club, ambao kwenye mchezo wa kwanza waliweza kuweza kutoka sare ya bao 1-1. Leo itakuwaje? Na baadhi ya nyota kwenye mchezo wa kwanza pia nafikiri hawakuwepo, akiwemo BM3 kama pia hakusafiri na kikosi hivi, lakini pia David Molinga Falcao, pia kuna zengwe fulani hivi tena ilitokea wakati ule, wakati Yanga ilivyoenda pale mkoani Lindi na kocha alimaindi sana, lakini pia Niyonzima hakuweza kusafiri siku hiyo Yanga alivyosafiri kwenda Lindi. Leo tarajie pengine wale ambao walikosekana kwenye mchezo wa kwanza huenda wakaweza kuweza kubadilisha matokeo, kwa sababu baadhi ya watu walisema kwamba wangekuwepo wachezaji hao basi huenda Yanga ingeweza kuweza kupata matokeo na isingepata matokeo ambayo aliyopata siku hiyo ya kutoka sare ya bao 1-1. Haruna Niyonzima yuko fiti na ataanza kwenye kikosi cha leo, lakini baadhi ya nyota wataendelea kuweza kukosekana akiwemo Patrick, akiwemo Papy Kabamba Tshishimbi, nahodha wa Yanga, lakini pia Lamine Moro ambaye yeye anatumikia kadi nyekundu, na nafikiri baada ya mchezo huu atakuwa amemaliza adhabu yake kwa sababu alipewa straight red card, hivyo adhabu yake ni kukosa michezo miwili. Kwa hiyo atakosekana kwenye mchezo wa leo, na nafikiri mchezo ujao ama michezo mingine inayofuata sasa Tutamshuhudia Lamine Moro kazini. Lakini pia Yanga itaendelea kuweza kumkosa Mohamed Issa Mobanka kwenye kikosi cha kwanza, lakini taarifa njema ni kwamba Juma Abdul amerejea ama leo anarejea kikosini baada ya kukosekana kwenye mchezo uliopita kwa sababu ya kadi za njano ambazo alikuwa nazo ama kadi alizokuwa akizitumikia zilimfanya kuweza kukosa mchezo dhidi ya Azam Football Club. Na baadhi ya watu walijaribu kuweza kuhoji kwamba vipi, mbona Juma Abdul hatujamuona, lakini taarifa ni hivyo kwamba alikuwa akitumikia kadi zake tatu za njano. Wacha tuone mchezo utakuwaje, lakini kumbuka saa 10 Simba yeye atakuwa akicheza pale katika uwanja wa Sokoine, atakuwa mgeni mbele ya Mbeya City kwenye mchezo mwingine wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Pia matangazo ya moja kwa moja yatakujia kupitia hapa Voice Kitaa TV, lakini pia baadaye tajiunga sasa Taifa pale, pia matangazo ya moja kwa moja ya mchezo wa Yanga dhidi ya Namungo Football Club, mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, mchezo wa nguvu sana wa Yanga dhidi ya Namungo kwa sababu ni watu ambao hawajaachana kwa alama nyingi. Kwa hiyo itakuwa ni vita leo, dakika 90 ndizo ambazo zitaamua mchezo huo, nani ataondoka na ushindi. Nikukumbusha uweze kujiunga pia kwa kusubscribe.
Wape salamu.